Jumatano nilianza safari pale at around saa 1 ya asubuhi kwa miguu yangu. Nimearrive Dar es Salaam, kwa maana mkoa wa Dar es Salaam unaanzia wapi?
Umeanzia Kongowe.
Pale Kongowe. Saa 2 ya leo kwa miguu yangu. Ya. Asubuhi asubuhi.
Umeifuata Simba yako.
Nimefuata Simba. Mimi Simba kindakinduka.
Haya yote ni mapenzi ulionayo.
Simba. Yeah.
Haya ni mapenzi yako kwa Simba.
Yeah, that from the bottom of my heart. I love Simba, I love Tanzania.
You love Simba, you love Tanzania.
But I hate Yanga.
You hate Yanga.
Yeah.
Why you hate Yanga?
Uongo uongo mwingi.
Yanga Afrika hao.
Anda mbwa zitu Yanga. Anda mbwa zikutu.
Underdog.
Underdogs. Yeah.
Sawa bwana, tuambie kitu gani ambacho umekutana nacho safarini kutokea Liwale mpaka
Pamoja na kukutana na wanyama mbalimbali ikiwemo chui, tembo, nyati, lakini nilikuwa nasindikizwa na simba. Simba wanyama wapo tayari katika mchezo huu. Hivi leo wapo wanaangalia huko waliko. Kwa hiyo wao walinilinda. Unajua simba ni mnyama mkali. Tembo mwenyewe alikuwa anakaa ananipisha.
Wanyika ndio alikusindikiza?
Yeah. Walinisindikiza simba wenyewe kabisa wanyama. Yeah.
Sawa, kitu gani ambacho unatarajia kuwa cha tofauti zaidi kwenye siku ya leo tofauti na Simba Day zingine?
Ya today kama Simba Day itakuwa tofauti sana na Simba Day 15 zilizopita. Hii ya 16 kama sikosei. Simply because sasa soka Tanzania limekuwa. Na hasa kwa klabu ya Simba ndio ambayo imelipandisha soka mpaka hapa lilipo. Kwa hiyo Simba inataka kuonyesha kwamba wao ndio magiants katika soka katika nchi hii, hasa baada ya msimu uliopita kuyumba kidogo. Kwa hiyo natarajia leo utachezwa modern football, football possessive football, sio kubutua butua kama wenzetu, au defensive football, wanapaki meli.
Wanapaki meli.
Meli yenye container nyingi. Meli wanapaki meli Yanga. Uliona na Mamelodi. Walipaki meli ndugu yangu yenye makontena mengi. Mimi nakwambia hiyo.
Sawa, kitu gani ambacho unawaambia mashabiki wa Simba ambao hawajafika uwanjani kwa sababu hali unaiona jinsi ambavyo watu ni wengi?
Ya, mashabiki wa Simba popote walipo, watulie huko kwa sababu za uwanja mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizo nazo, very current, nawasiliana na watu humo ndani kwamba uwanja mpaka sasa hivi upo full house. Kutoka saa 6 upo full house. Kwa hiyo wabaki huko waliko, wachungulie kwenye runinga, waone mambo vijana wao wapya wanafanya nini. Ndio.
Lakini pia kuna performance za wasanii mbalimbali ikiwemo pia Ali Kiba ambaye aliperform msimu uliopita. Kwa upande wako labda msanii yupi ambaye unatarajia afanye performance ambayo itakuvutia zaidi?
Natarajia leo hii au sasa si wameshakuwa arranged nani ana perform
Yupi ambaye unamsubiri kwa hamu sasa kati ya wale?
wote. Wote. Wote.
Na neno la mwisho sasa kwa viongozi ambao tayari nyie mashabiki mmewakopesha imani, wao wanapaswa kuwalipa sasa, unawaambia nini viongozi?
Ya viongozi wajenge umoja, wajenge unity, wajenge solidarity. Simba itasonga mbele. Tuache hizi kelele kelele. Tuamini makoches wetu, tuamini wachezaji wetu. Tuwe kitu kimoja. Yanga anakufa nje ndani, mbele na nyuma.
Kwanzia tuse
Yeah, for the very good intention, for the purpose and for the well-being of our country, our soccer, Mr. the spokesman of Yanga is known as what?
Ali Kamwe, Shabani Kamwe.
Ali Shaban Kamwe. What did by saying Simba jezi is a sanda? This is we call katika dini mnaita nini? Kitu kitenda kitendo kibaya sana, kufuru. Amekufuru. Vazi lile amepindua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vazi lile amevalishwa Yesu. Wamevalishwa wengi. Yeye anasema hii jezi kama sanda. Nilitegemea TFF itoe tamko.
Sababu ya brand name ile.
No, huwezi kusema kama sanda, kadharau alikuwa anamaanisha sanda ile wanaosikia watu. Nataka ajitokeze kwenye vyombo vya habari aombe radhi. Akishindwa nataka kwenda wanazuoni wote wa Kiislamu na wa Kikristo. Tuhoji juu ya swala hili. Anasema kama sanda, parapanda litalia, limba hivyo. Naomba aombe radhi na ikiwezekana basi TFF naomba impe bani ya maisha. Kama Manula sijui Manara alipigwa bani ya maisha kwa kosa gani? Itakuwaje huyo anakufuru wengi? Sanda wanavaa wengi, wengine hawapendi soka na wengine kuna soka. Huyu ingekuwa nchi za Kiarabu, saizi angeshakuwa kanyongwa.
Kwa nchi za Kiarabu.
Mimi nakwambia.
Bwana, tukutane baadaye uwanjani.
Okay, sasa umesikia? Nataka contact zako.
What is this? What is this?
Hii nilifanya blood donation.
Yes, when?
It was on 29 or not to and we were told yeah.
19th?
You are told
Mwezi wa saba. We were told to be given jazz.
free jerseys,
Free jazz and a ticket.
free ticket.
But I was not away. So I've come with it by Ahmed Ali and the other leaders.
By whom?
It was there.
You are a spokesman.
Yeah, he was there. Also he donated blood. Sasa hii sijali sana, nimekosa lakini kwa sababu sikuwepo. Nilikuwepo kwa kazi maalum ya tarehe 8. Nilieenda kule kwa miungu,
Ah.
kwa mizimu kidogo, kuhakikisha mtu anapigwa goli 10 kama amesimama.
Ulienda kuchungulia? Kuchungulia kule. Ah bwana wewe.
For the first time, mimi nakwambia, take it from me. Pia soka nimecheza.
Naitunza hii.
Yeah, take it from me. Tell you.
Kwa hiyo umechungulia huko, watu wamesema kwamba mtu anakufa
Sio kuchungulia. Sio kuchungulia. Sio kuchungulia. Hivi vitu ni realistic. Tunampiga mtu goli 10 kama amesimama.
tarehe 8 hiyo.
Tarehe 8.
Acha masiara.
Mimi nakwambia, tuna kama kumchinja anachinjiwa huku. Yeah.
Nasikia wanasema kwamba ninyi tambeni kwenye matamasha, jazeni uwanja, lakini tarehe 8 mtawakuta.
Unajua hayo maneno ya mfamaji aishi kutapatapa. Umesoma kidogo? Kwa level gani?
Form 4
Form 4. Inatosha. Mfamaji aishi kutapa. Kuna sasa yeye anatapatapa tu.
ndio hao.
Kwa hiyo anazungumza maneno hayo wamekwama. Yeah.
Na wao wanasema wamejaza uwanja tayari, lakini
Sasa sisi tumejeza uwanja, mbona wao wanasema mbie kujaza uwanja ni ina maana gani sasa? Mbona unajichanganya?
full house.
Full house.
Nyie tangu saa 6 wamesema.
Yeah.
Bwana, wakumbushe tena jina lako ili wajue kwamba Mwamba kutokea Liwale ameifuata Simba kwa miguu.
Mimi Matumbi, mtoto wa Kimatumbi, baba wa mama, ni kichukutu cha mtu mmoja alianzisha, alipigana vita ya Maji Maji.
Yes. Kinjekitile Ngwale.
Kinjekitile Ngwale. Mimi ni kitukutukutu. Kitukutukutu.
Ni kwa maana ni uzao wangapi?
Yani uzao generation kama ya 10 na kuendelea.
Ah,
Tunaita kitukutukutu.
ya Kinjekitile Ngwale.
Sasa yule bwana ana asili pia ya Liwale. Kwa hiyo nilienda kule kwenda kufanya mambo kidogo. Na hasa nilikuwa na nia kukutana na huyu mzee mmoja huyu.
Umeongea naye kidogo.
Anaongeongea ovyo yule babu yule. Yule sijui nani yule babu gani yule? Wa timu hii Andambwa. Kuna babu mmoja yule mwembamba mwembamba yule. Umri wake umekwisha, akili yake ina vibrate, anaongea maneno ya ovyo. Anaitwa nani yule?
Zempili.
Ah, sijui utajua mwenyewe. Twende tuendelee.
Sawa bwana, tukutane uwanjani.